Mshukiwa mmoja wa ujambazi ameteketezwa hadi kufa huko Siaya baada ya wakazi kumtoa katika kituo cha polisi cha Yala na kumteketeza. Aidha, mshukiwa huyo anadaiwa kuhusika na mauaji ya wanawake eneo hilo. Haya ni huku wakazi wa Embu wakisherehekea kuuawa kwa majambazi ama jambazi sugu aliyetoroka kutoka kwenye gari la mahabusu. Miriam Nyambura na mkusanyiko wa taarifa hizo.
Ni tukio la kushangaza huko Siaya. Mshukiwa wa mauaji akifumaniwa na wakazi waliojawa na hamaki akiwa mikononi mwa polisi. Wakazi hao walivamia kituo cha polisi cha Yala baada ya kufahamishwa kuwa amekamatwa. Wakazi hao wakiwataka polisi kuwakabidhi mshukiwa, na baada ya kuwalemea nguvu polisi walimchukua na kumteketeza hadi akafa.
We are still conducting some investigation pertaining the information we have, so that we see if we can manage to do some arrest on those suspects who are connected with this victim.
Mshukiwa huyo alikuwa akihusishwa na vifo vya zaidi ya wanawake watano katika kipindi cha miezi mitatu. Katika kisa kingine kilichodhihirisha wakazi kuchoshwa na mauaji, wakazi wa kijiji cha Gatondo, kaunti ya Embu, walifurahia kuuawa kwa jambazi sugu aliyepigwa risasi na kuuawa baada ya kutoroka kwenye gari la idara ya magereza. Swale Oswado ambaye alizikwa leo baada ya kuuawa alikuwa amewahangaisha wakazi kwa muda mrefu.
Hakuwa na mambo mazuri kwa sababu huyo kijana is a criminal. Hata kuko na wakati kulikuwa kijana wa deputy gavana wa hapa Embu alikatwa na panga. Yeye ndiye alikuwa mmoja wa wale watu alikuwa anatumiwa na wanasiasa wakati hiyo, ndio mmoja alimkata. Kwa hivyo si hata si kuwekelewa, huyo kijana is a criminal.
Kwa hivyo sababu hii makesi yote ya 15, hata kama sio yote ya uhaki, hawezi kosa mbili tatu. Sababu hiyo kesi yote, si kwa nini si vijana wote ni yeye tu kwa kesi kubwa mingi.
Swale na mfungwa mwingine walijaribu kutoroka walipokuwa wanasafirishwa kutoka mahakamani kuelekea katika gereza la Embu.
Akawa hata anamthreaten. Kumbuka ndio aruke kwa ile gari. Walikuwa na pilipili ambaye alirushia officers kwa macho, lakini officer bado hakuzuiwa na pilipili.
Maria Nyambura, runinga ya Citizen.